Rais mteule wa Marekani Donald Trump ameapishwa rasmi kuwa rais wa 47 wa nchi hiyo pamoja na makamu wake JD Vance. Katika hotuba yake, Trump amesema maisha yake yaliokolewa katika majaribio mbalimbali ya mauaji ili kuifanya Marekani kuwa bora tena kwa mara nyingine. Sasa wakati hayo yote yanaendelea, nimekuandalia hapa uweze kujua namna ambavyo utawala mpya wa Donald Trump una maana gani kwa bara la Afrika kwenye nyanja za kibiashara, misaada pamoja na usalama. Ni Jimson Natson tena kwenye habari za kimataifa, na hii ni Clouds Digital. Karibu. Wakati tunafahamu ya kwamba Donald Trump ameshaapishwa na kula kiapo cha kuiongoza Marekani kwa awamu ya pili, bara la Afrika limefuatilia kwa ukaribu uongozi wake nchini Marekani, na Afrika inajiuliza utawala huu mpya wa Trump unakuwa na manufaa kwa bara hilo, utakuwa na manufaa gani kwa bara la Afrika? Wakati wa uongozi wake wa kwanza katika ikulu ya White House, wakosoaji walimshutumu kwa kuipunguza Afrika au kuipuuza baada ya kupunguza baadhi ya ufadhili, kuzuia uhamiaji, na inasemekana alitaja baadhi ya mataifa yake kama nchi duni. Sasa hapa nataka unielewe vizuri kwamba Donald Trump alipunguza baadhi ya misaada, lakini pia akaamua kutoa baadhi ya ufadhili kwa nchi za Afrika, lakini pia alizuia wahamiaji, na inasemekana kwamba alitaja baadhi ya mataifa ya Afrika kwamba ni mataifa duni. Hata hivyo, pia alianzisha mipango ya kuongeza uwekezaji barani Afrika, miradi ambayo inaendelea kufanya kazi miaka mitatu baada ya kuondoka kwake madarakani. Lakini anawezaje kuifikia Afrika katika hali hii mpya? Hili ni moja kati ya maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa sana. Sasa tuangazie kwenye nyanja ya biashara au sekta ya biashara na uwekezaji. Utawala unaoondoka wa Joe Biden ulijaribu sana kuijenga hisia kwamba Afrika ilikuwa ni mshirika wa thamani na muhimu. W. Guide Mo, mshirika katika kituo cha maendeleo ya dunia na waziri wa zamani wa Liberia, ameiambia BBC. Lakini wakati huo huo, Biden alijitahidi kupatanisha shauku hii ili mikataba na ushirikiano mkubwa wa Bwana Mo haimaanishi kuwa mkakati wake wa Afrika haukuwa na matunda. Kwa mfano, Marekani ilisifiwa kwa kuwekeza katika ukanda wa Lobito, njia ya reli inayopita Angola, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Zambia, ambayo inatumika kusafirisha malighafi muhimu. Mnamo mwaka 2023, Marekani ilisema imewekeza zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 22 tangu Biden aingie madarakani. Lakini kuna wasiwasi kwamba Trump anaweza kuondoa uwekezaji na biashara hii. Rais wa hivi karibuni ana mtazamo wa kulinda zaidi maslahi ya nchi yake usio wa kawaida kuliko Biden. Moja ya kauli mbiu za muhula wake wa kwanza ilikuwa Amerika kwanza. Sasa mkataba wa ukuaji wa fursa ya Afrika AGOA umewezesha nchi zisizostahiki za Afrika kuuza nje baadhi ya mazao yao kwenda Marekani bila kulipa kodi tangu mwaka 2000 ni chanzo kikuu cha wasiwasi. Wakati wa utawala wake uliopita, Trump alisema mpango huo hautaongezwa muda wakati utakapoisha mnamo mwaka 2025. Na wakati wa kampeni yake ya mwaka 2024 aliahidi kutekeleza ushuru wa mapato ya 10% kwa bidhaa zote zinazotengenezwa na nchi za kigeni. Hii itafanya bidhaa hizo zinazoingizwa kwa ghali zaidi, na hivyo wauzaji wa nje ya Afrika watakuwa na uwezekano wa kuuza mazao yao kidogo katika soko kubwa la Marekani. Wachambuzi wengi nchini Afrika ya Kusini, mmoja wa wauzaji bidhaa nje wakubwa chini ya mkataba wa AGOA, wametabiri kuwa kukata mkataba wa AGOA kunaweza kuwa na athari kubwa katika uchumi. Hata hivyo, taasisi ya ushauri ya Marekani ya Brookings inatabiri kuwa pato la taifa la Afrika Kusini litapungua kwa asilimia 0.06 pekee. Hii kwa kiasi fulani ni kutokana na kwamba bidhaa nyingi ambazo Afrika Kusini inauza nje kwenda Marekani kama vile madini na chuma hazifaidiki na AGOA, alisema. Ingawa Trump hakutaka AGOA, alitambua kwamba ikiwa Marekani itakabiliana na ongezeko la ushawishi wa kiuchumi wa China barani Afrika, ilihitaji kudumisha kiwango fulani cha ushirikiano. Mwaka 2018, utawala wa Trump ulizindua Prosper Africa, mpango ambao unasaidia makampuni ya Marekani yanayotaka kuwekeza Afrika, na shirika la fedha la maendeleo DFC ambalo linafadhili miradi ya maendeleo barani Afrika na duniani kote. Biden aliendelea kuendesha baada ya kuchukua wadhifa wake wa DFC, inasema hadi sasa imewekeza zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 10 ambayo ni sawa na euro 8 bilioni barani Afrika. Ikizingatiwa kuwa China bado ina nguvu kubwa barani Afrika na kwamba Trump alianzisha sera hizi mwenyewe, kuna uwezekano mkubwa wa kufikia mara mbili kabla ya kuzipunguza. Sasa tuangazie katika kipengele cha misaada. Afrika inapata misaada yake mingi kutoka kwa Marekani ambayo ilisema imetoa karibu dola bilioni 3.7 katika mwaka huu wa kifedha. Lakini utawala wa mwisho wa Trump ulirudia mara kwa mara mapendekezo ya kupunguza misaada ya kigeni duniani kote, kulingana na ripoti ya Congress ambapo misaada ya kigeni ilikuwa na uungwaji mkono kutoka pande mbili ilikataa punguzo hili. Kama upunguzaji huo ungetekelezwa, sera za jadi za Marekani kuhusiana na afya, ukuzaji wa demokrasia na usaidizi wa usalama barani Afrika zingefutiliwa mbali, lilisema Baraza la Mahusiano ya Kigeni, taasisi ya ushauri ya Washington. Kunaweza kuwa na msukumo mdogo wa kupunguzwa kwa misaada ikiwa wa Republican watashinda kura nyingi katika Congress kufuatia uchaguzi wa Jumanne. Hata hivyo, chama hicho tayari kimeshashinda wingi wa viti katika Senate na kwa sasa kina wabunge wengi katika baraza la nchi hiyo, baraza la wawakilishi. Pia kuna wasiwasi mkubwa kwamba Trump ameweza kufungua PEPFAR, mpango wa muda mrefu wa Marekani ambao umetumia pesa nyingi katika kupambana na VVU barani Afrika. Mwaka jana wabunge wa chama cha Republican walipinga kwa kiasi kikubwa PEPFAR kwa madai kuwa mpango huo ulikuwa unakuza huduma ya utoaji mimba. Ilipewa nyongeza ya muda mfupi hadi Machi mwaka ujao, lakini Trump anayejulikana kwa kupinga uvuaji wa mimba anaweza kufunga mlango wa ahueni hii. Tuangazie kwa upande wa uhamiaji. Maoni ya Trump kuhusu uhamiaji haramu yako wazi. Wakati wa kampeni yake ya mwaka 2024 aliahidi kuwafukuza watu milioni 1 ambao hawana kibali cha kisheria kuwa nchini Marekani. Hii inahusu Afrika, kwani mnamo mwaka 2022 karibu wahamiaji 13,000 wa Kiafrika walisajiliwa kwenye mpaka wa Marekani na Mexico kulingana na data ya forodha ya Amerika na ulinzi wa mipaka. Kufikia mwaka 2023, idadi hii ilikuwa imeongezeka mara 4 hadi watu 58,000, ambapo baadhi ya wahamiaji hawa wanazungumza juu ya kukimbia vita, mateso na umasikini. Hii haitakuwa sera yake ya kwanza ya kupinga uhamiaji. Katika muhula wake wa kwanza, Trump alianzisha hatua zilizozuia uhamiaji kutoka nchi kadhaa za Afrika zikiwemo Nigeria, Eritrea, Sudan na Tanzania. Tovuti ya habari ya Kenya ya Taifa Leo iliripoti ya kwamba wahamiaji kutoka nchi hiyo ya Afrika Mashariki ambayo bado ina idadi yao ni takriban watu 160,000 wana wasiwasi kwamba watakabiliwa na ubaguzi huku Trump akiwa rais. Sasa tuangazie katika kipengele cha mwisho ambacho ni kipengele cha usalama na migogoro. Wakati Trump amekuwa nje ya madaraka, Urusi imeongeza uwepo wake barani Afrika.
Mojawapo ya njia kuu ambayo imefanya hivyo ni kwa kutoa wanajeshi na silaha kwa nchi zinazokumbwa na wanamgambo wa kijihadi kama vile Mali, Niger na Burkina Faso. Msimamo wa Urusi umeitia wasiwasi Marekani. Wawili hao ni wapinzani wa kihistoria. Je, Trump atatoa msaada kwa nchi za Kiafrika katika jaribio la kuiondoa Urusi? Ingawa muundo huu wa usalama wa taifa nchini Marekani unaiona Urusi kuwa tishio, Trump binafsi hajafanya kana kwamba unaona Urusi kuwa tishio, Bwana Moore anaambia BBC. Kuna uvumi kwamba Trump ana uhusiano wa karibu na rais wa Urusi Vladimir Putin kuliko inavyoongelewa. Hata hivyo, Trump katika siku za nyuma alijitokeza kuisaidia Nigeria kupambana na Boko Haram, kundi la wapiganaji wa Kiislamu ambao limeisumbua nchi hiyo ya Afrika Magharibi kwa miaka 15. Wakati wa rais wa zamani Barack Obama wa Nigeria wa Marekani walimtetea bila kuchoka, lakini alikataa ombi la Nigeria la silaha wakati jumuiya zetu za kaskazini mwa Nigeria zilipokuwa zikishambuliwa na Boko Haram. Ni Trump ambaye hatimaye aliidhinisha ununuzi wa ndege za Tucano kuturuhusu kuimarisha ulinzi wetu. Mbunge wa zamani wa Ehizua Johnson Agebonyima aliambia chombo cha habari cha Nigeria Vanguard. Lakini pia kuna suala la vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Sudan ambavyo vimeendelea kwa muda wa miezi 18 na kuua makumi ya maelfu ya watu. Trump anafanya shughuli nyingi. Bwana Moore alisema, nina shaka kuwa utawala wa Trump utajali zaidi kile kinachotokea Sudan kuliko tuseme utawala wa Biden ulivyofanya. Lakini mwishowe hakuna njia ya kuwa na uhakika kabisa ni nini Trump ataweka malengo yake mara tu atakapokuwa ofisini. Kama Bwana Moore anavyosema, Trump si wa kawaida sana katika jinsi anavyofanya kila kitu. Kwa hivyo mtu anapaswa kuwa wazi kwa mambo mapya. Si lazima mambo mazuri, lakini mambo mapya yanayotokea. Mtazamo wako uko vipi? Weka maoni yako chini ya video hii. Usiache kusubscribe na kuturn on alama notification. Hii ni Clouds Digital na mimi naitwa Jimson Natson.